Kunitambulisha ndugu mtangazaji wetu. Moja kwa moja nilete neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari wake ni wa 26. Bible inazungumza hasa kwa swala la watu kutoka. Kutoka. Na huu ndio ujumbe wetu mkubwa leo utakaohusiana na neno kutoka. Na naamini kabisa kwenye Biblia kiko kitabu katika zile vitabu, kiko kitabu kinaitwa Kutoka. Kutoka nini maana yake? Ni kutoka katika hali fulani iliyo mbaya kwenda katika hali njema zaidi. Kwa nataka nizungumze sana kwa habari ya kutoka. Watu wako katika hali fulani fulani ambazo Mungu anatamani watoke, wasiweko katika hizo hali za mateso, hali za tabu na changamoto mbalimbali, watolewe huko. Na ndio maana ukisoma ule mstari mmoja kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 23, utaona ile nguvu Mungu alitumia, ile force power from heaven. Mungu alilazimisha kwenye gereza, akaachilia nguvu ya Mungu ikashuka kuwatoa kina Paulo na Sila ili waondolewe kwenye tanzi zile za mitego na mikandamizo, wawe free. Nami natangaza leo kwamba Mungu analo jambo la kulitenda kwenye maisha yako mpenzi msikilizaji, ili utoke kwenye tanzi mbalimbali za mitego ambazo umenaswa nazo, utoke huko uwe huru, utoke kwenye kongwa la dhambi, kongwa la magonjwa na mateso mbalimbali, uwe free kabisa. Ndio kusudi la Mungu kukutoa katika hizo adha na hizo tabu na changamoto mbalimbali na mateso mbalimbali. Ikiwa mahali popote unasikiliza, aidha ni mgonjwa, una changamoto mbalimbali, huu ni unabii wako kwamba ni saa ya kutoka imefika. Nami natangaza utoke kwenye hiyo hali, utoke kwenye mateso, utoke kwenye hiyo dhiki, utoke kwenye hiyo adha. Ni saa yako imefika, ni muda mwafaka wa kutoka. Iko nguvu ya Mungu itakayokutembelea na kukufanya utoke kwenye hiyo hali, utoke kwenye shida, utoke kwenye matatizo, utoke kwenye kongwa la dhambi na maumivu na mateso ya aina mbalimbali ambayo yamekuwa yakikandamiza maisha yako na kutesa familia yako, kutesa ndoa yako, kutesa uchumi wako, na kila ulitendalo unakuta limefungwa, hata haliwezi kusogea, hata unadhania ulizaliwa kwa bahati mbaya au na baraka na mikosi. Hapana, ni saa yako ilikuwa bado. Leo nimekuja kutangaza saa ya Bwana na majira ya Bwana kwamba ni muda mahususi kabisa wawe kutoka. Wana wa Israeli walikaa utumwani kwa muda wa kutosha, wakateswa, lakini kitabu cha Kutoka kinaelezea mpango mkakati wa Mungu namna alivyoanza kuwatoa. Ndiyo maana kinaitwa Kutoka. Akawatoa na kuwaweka katika hali ya kuwa salama, hali ya uhuru. Mungu anatamani uwe huru. Bwana Yesu anatamani kukuweka huru, uwe mbali na mateso, uwe mbali na maonezi, uwe mbali na vifungo vya aina mbalimbali, uwe huru, furahie Bwana. Na natamka leo kwenye madhabahu hizi kwamba saa ya kuondoka kwenye hayo mateso yanayokukandamiza, kwenye hizo hali ambazo zinapelekea maisha yako kuwa ni machungu hayana ladha, natangaza ladha kwenye maisha yako, natangaza neema kwenye maisha yako, natangaza uhuru kwenye maisha yako, natangaza ukombozi kwenye maisha yako. Ni wakati umefika Mungu kuwatoa watu wake kwenye hali ya kukandamizwa, hali za mateso. Kuna wakati Mungu anakuwa kama waoni watu wake, kama Israeli walivyokaa katika utumwa na mateso, lakini saa ilipofika Bwana aliamua kuwatoa. Saa yako imefika, Mungu anaamua kukutoa, na iko nguvu ya Mungu itakutembelea sahihi. Napozungumza, hii injili sio ya kawaida, ni neno la Mungu lenye nguvu ya unabii na uponyaji ndani yake. Unabii ni sheria. Neno la Mungu linapokufikia linakutoa moja kwa moja kwenye mitego ambayo umekandamizwa na adui shetani. Umerogwa, umefungwa, umeteswa, hata hujui nini cha kufanya, lakini kwa neno lako siku ya leo kwamba saa ya kutoka kwako imefika, saa ya kuwekwa huru imefika, saa ya ukombozi imefika, na lazima uwe huru, kwa sababu saa ikifika hakuna nguvu ya kukinzana. Msikilizaji, anakuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kuleta tumaini na faraja na radha ya maisha yako. Hautakaa kwenye mateso. Natangaza tena, kama shetani analeta uchungu, Biblia inaleta radha. Neno la Mungu linaleta radha. Mawazo ya Bwana Yesu ni kuleta radha, nami natangaza radha ya maisha yako. Nakataa uchungu, nakataa mauti, nakataa mateso, natangaza radha ya maisha. Paulo na Sila waliwekwa kwenye magenge na kwenye magereza, wakakandamizwa huko ili kuwaletea uchungu kwenye maisha yao, lakini wazo la Mungu ilikuwa ni kuwatoa kwenye hilo gereza ili Wapate raha, wapate raha ya maisha, wasifungwe. Natangaza mahali popote pale ulipo, umefungwa na chochote, iko nguvu ya Mungu ina maisha yako hayana radha, na kuna mtu na pesa lakini maisha yako hayana radha, ni yamejaa uchungu na mateso. Wacha nitangaze, kama hujaokoka, ninakusihi mpenzi msikilizaji wangu, okoka, mfanye Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako yatabakia salama. Ni Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, natangaza neema juu ya mpenzi msikilizaji mahali popote pale waliposikia neno hili. Baba Mungu wa Israeli, kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wamefungwa na shetani, kuna watu walikuwa na kutumikia na sasa wamerudi nyuma, wameacha. Natangaza nguvu ya urejesho, natangaza nguvu ya ukombozi, uwavute kwako e Bwana, watumike kwako tena kwa upya, rejesha nguvu zako. Kuna watu wanapitia mambo magumu kwenye maisha yao, natangaza baraka za urejesho kwenu mahali popote pale ulipo. Pokea neema ya Kristo, pokea nguvu za Bwana, pokea upako, uwe mzima. Uliyelala na tangaza inuka, uliyechoka na tangaza pokea nguvu mpya, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo, amen.